Tarehe 4 mwezi wa pili mwaka wa 2025, mwili wa mwanamke aliyefahamika kwa jina la Sabina Mshana mwenye miaka 55 ulikutwa ukining'inia kwenye mtandio katikati ya mto Mrara eneo la mtaa wa Maisaka B kata ya Maisaka mjini Babati. Sabina ambaye alikuwa ametokea Dar es Salaam aliwasili salama Babati, lakini baadaye akakata mawasiliano ghafla. Kabla ya tukio hilo la kusikitisha, inaelezwa kuwa alifanikiwa kuwasiliana na ndugu zake na kuwaeleza kuwa simu yake ilikuwa inazima kutokana na chaji kuisha. Hata hivyo, haijafahamika kilichotokea baada ya hapo hadi mwili wake ulipopatikana mtoni.
Naitwa Antonia Anatoli Lawi, ni mwenyekiti wa UWT tawi la Maisaka B. Muda wa saa 10 kuna vijana walikuja kuoga mtoni. Walipokuja mtoni kuoga, wakawa wamenikimbilia mpaka nyumbani. Mwenyekiti, kuna mama amejinyonga mtoni. Nikamwambia amejinyonga, amenyongwa. Akaniambia amejinyonga, yuko kwenye kamba, lakini tayari ameshafariki. Ikabidi mimi nimpitie mjumbe wa serikali, nikampigia mwenyekiti wa mtaa, tukaita na watu na mtendaji wa mjini kati, tukaenda eneo la tukio. Tulipofika eneo la tukio, tulimkuta mama ambaye hatumjui. Kwa hiyo nilitoa pia taarifa kwa mabalozi, mabalozi wakaitana, kila mtu aje amtambue marehemu. Lakini hasi wa mtaa huu, inaonekana ni mgeni kwenye mtaa huu.
Kwa makadirio anadhaniwa kuwa ni mama mtu mzima, umri kati ya miaka mingapi?
40, 42.
Mimi naitwa Mwanaharusi Rashidi Omari. Kwa kweli imetusikitisha sana kuona mwanamke mwenzetu kama hivyo amejiweka kamba, hatuelewi ni kamba ya kujinyonga mwenyewe au ni vipi, hatujui. Tumeona tu matokeo kama haya mida ya saa 10 watu wanapita, kumetokea hivi, kumetokea hivi, tukaenda tukashuhudia kweli mtu yuko kwenye maji, na mpaka ikafikia kutolewa na magari ya mapolisi kama hivi alisimama hapa, wakamchukua akatuonyesha, tukaona sura yake, lakini hatujamjua, wengine hatujamjua ni nani.
Mwili wa marehemu ulitambuliwa rasmi na ndugu zake siku ya tarehe 7 ya mwezi wa pili na baadaye tarehe 9 mwezi wa pili kuzikwa katika makazi ya familia yaliyopo kijiji cha Himiti kata ya Bonga, halmashauri ya mji wa Babati mkoa wa Manyara. Wakati wa mazishi, ndugu wa marehemu aliomba jeshi la polisi kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini chanzo cha kifo hicho ambacho kimezua maswali mengi miongoni mwa jamii.
Kwa kweli mimi binafsi nimesikitika kiasi kikubwa sana. Kama watu watashindwa kutembea, maana gari la kutoka Dar es Salaam jioni anafika Babati ni alfajiri. Sasa mimi kuna muda najiuliza, yani yale mazingira tuliyomkuta, yale mazingira ambayo baada ya jana tulienda kushuhudia mahali marehemu alipowekwa. Yaani ni mahali pa ufichoni kabisa, yani korongoni kwa chini, kaficho kabisa. Sasa unataka kuniambia yale mazingira anayeweza kuyafahamu yale mazingira ni nani kama sio vijana wa ile eneo? Kwa hiyo mimi binafsi kwa kweli, kwa sababu tu sijui mtu alifanya tukio, lakini imeniuma sana yani. Imeniuma sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa na wazo langu na ishauri serikali, matukio kama haya yanapojitokeza wajaribu kufanya uchunguzi wao kama serikali, kwa sababu hili tukio ni tukio baya, jamii na inapata mshtuko, watu wanaishije kwa hali kama hii? Ina maana watu wanapopata safari, yani unapata hofu. Yani kwa kweli Babati pamepata mtaharuku mkubwa sana. Kama mtu anayetoka safarini. Kwa hiyo mimi naishauri wajaribu kufanya upelelezi kuweza kugundua matukio. Na lile eneo wanaita Tururu, lile eneo inaonekana kwa maelezo ya watu wa pale wanasema lile eneo ni maarufu kwa yani wakifanya matukio mwili unatupwa pale.
Kwa jina naitwa Hitika Mbala Limusho, diwani wa kata ya Bonga. Kutokana na msiba huu, huyu mama au binti huyu ni mzaliwa hapa Himiti, lakini makazi yake ni Dar es Salaam. Ametoka Dar es Salaam, alikuwa anakuja nyumbani hapa kusalimia, lakini alipenda apitie kwanza kwa ndugu yake pale, nadhani pale mjini pale kama Sokwere, kuna eneo fulani pale alikuwa apitie. Sasa nadhani alichukua boda na kufika hiyo safari. Wito wangu ni kwamba kwa hili jambo ile tunalitaka tulikemea kwa nguvu zote, kwa sababu watu kama wanatafuta riziki kwenye sehemu za mtu ana boda, mtu ana bajaji, kwa nini asimfikishe mtu mahali husika? Kwa nini watu wana, haswa sisi kama halmashauri tunatoa mikopo ile asilimia 10, mtu anapewa usafiri ule wa boda ajipatie riziki.
Sasa isiwe sasa zile tunavotoa zile na nini na kwenda watu wanaenda wanaua mtu tena. Kwa kweli kama ni vijana wanafanya kitendo kama hiki, ni kitendo kibaya sana. Na mimi kama diwani au kama serikali pia tunataka tulikemee kwa nguvu zote. Na hawa watu kama polisi watajua namna ya kuwapata na watafuatilia, lakini ni kitendo kibaya kibaya mno, tunalikemea kwa nguvu zote.
Jeshi la polisi bado halijatoa tamko rasmi kuhusu tukio hilo, huku uchunguzi ukiendelea ili kubaini iwapo kifo hicho kilitokana na tukio la kujinyonga au kuna mkono wa mtu mwingine katika mazingira ya kifo hicho cha kutatanisha. Kutoka Babati, Manyara, mimi ni John Walter.